Mzee Malinyi, shikamoo kwanza.
Marahaba bwana, habari za kwako?
Salama, mambo yanaenda?
Alhamdulillah, habari za kupoteana.
Eh bwana, mimi nipo.
Simba Day ulikuja?
Simba Day nilikuwepo pale.
Mziki umeiona ile moja moja, umeiona ile Total Football kama Brazil umeona?
Niliona. Niliona.
Eh.
Eh bwana, Simba Day pale pale wakati wa ile tamasha mwishoni mwishoni sana kabla mchezo, Ahmed Ally alisema tazameni kwenye skrini, tazameni kwenye skrini kuna surprise wana Simba.
Yeah. Ndio.
Akatokea Selemani Mwalimu akizungumza kwamba yeye ni mchezaji wa Simba na yeye anarejea ndani ya klabu ya Simba, atakuwepo kwenye msimu wa 2026 27. Lakini leo alfajiri klabu ya Young Africans watani zenu wamemtangaza kumsajili Selemani Mwalimu, jambo ambalo limeleta taharuki kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Mashabiki wengi wamehuzunika, wanachama wengi wanaumia. Kwa nini Selemani Mwalimu asajiliwe ndani ya klabu ya Young Africans ili hali viongozi wa Simba walisema tayari ameshamalizana na anatumikia ndani ya Simba kuelekea msimu wa 2026 27? Tuanzie hapo mzee Malinyi.
Mimi nafikiri ile ilikuwa trending tu ya Ahmed Ally na Selemani Mwalimu. Sawa sawa, eh? Kwamba ile ilikuwa ni trending ili wana Simba wengi walitegemea siku ile kwa sababu katikati ilipostiwa namba 6. Ilipostiwa namba 6. Kwa hiyo kwa sababu namba 6 ili bado inaendelea watu wanaenda kuichakata namba 6 ili watu wasipate ile kama stroke, ikaletwa trending ya Selemani Mwalimu. Sawa sawa. Lakini Selemani Mwalimu ukweli uliokuwepo, Wydad wenyewe ndio wamempeleka Yanga. Klabu kama klabu, kwa sababu ni mchezaji wa Wydad. Sawa. Ingewauma wana Simba, ingetuuma wana Simba kama yule mchezaji Selemani Mwalimu, kama yule angekuwa Selemani Mwalimu ana mkataba kama Libasse hapo Yanga wakamchukua, hapo ningesema kweli ingetuuma. Lakini mchezaji wa timu fulani wao ndio wameruhusu waende kule. Hawa anachofanya Engineer Hersi, anatengeneza trending hizi za kuwapoteza maboya watu wake, kwa sababu ameshawaweka hapa. Sawa, ameshawaweka hapa, kisha watia weusi kwenye akili zao. Uwanja bado, alisema uwanja anajenga kesho, uwanja anajenga tarehe 20, mpaka leo pale hakuna kinachojengeka pale. Sawa sawa. Jezi mmeziona zilizotolewa, jezi za Simba kali kushinda wao, mmeona hapa. Timu alikuwa anaificha ficha timu hapa, mmeona juzi hapa timu mbovu, hakuna timu mbovu kama hiyo, afadhali ya Mtibwa. Sasa afanyeje sasa? Aonekane kama Selemani Mwalimu alikuwa Simba, kwa sababu wengi hawajui, wanafikiri kama ni mchezaji wa Simba, kumbe ni mchezaji wa Wydad. Akimchukua huyu awahamishe mashabiki wake, awahamishe kwenye hiyo wao kwa Selemani Mwalimu.
Lakini mzee Mwalimu,
Na kingine ukiangalia, kwa sababu kesho tunakwenda Unguja. Sasa anafikiri wana Simba atatuhamisha, hatuhamishi, tunakwenda kumfunga tu kesho.
Nikukatishe mzee Malinyi, CEO wa klabu ya Simba Zubeda alionekana kwenye picha akisainisha mkataba kwa Selemani Mwalimu, na klabu ya Simba kupitia kurasa zake rasmi walimtangaza Selemani Mwalimu kwamba ameongeza mkataba wa kutumikia klabu ya Simba. Lakini kilichotokea kinaleta kidogo kakasi. Nani alimpa kauli ya Ahmed Ally azungumze kwamba Selemani Mwalimu ni mnyama?
Sikia, ile ya kwanza lazima muelewe, Wydad Casablanca kuna viongozi wa awali. Hawa viongozi walikuja kuutibua mkataba ni viongozi wapya. Viongozi wa awali walikubaliana na Simba Sports Club. Nafikiri myaelewe mazungumzo ya mwenyekiti wa bodi Crescentius Magori. Sawa, viongozi wa awali walikubaliana na Simba wamsainishe, sawa, itolewe pesa kiasi fulani. Wakati wanafanya huo utaratibu, Wydad wamemaliza. Wydad wamemaliza. Unasikia bwana? Wydad wamekuja wamefanya mabadiliko ya viongozi. Sawa, hawa viongozi wapya, na kwa sababu Wydad imefungiwa kusajili, walirudisha wachezaji wao wote wa mkopo. Waliwarudisha kwanza, warudi Rabat Morocco. Sawa, na Selemani Mwalimu akiwa yupo moja wapo, tukamrudisha kule. Wakati yuko kule mazungumzo yalikuwa yanaendelea, na hata siku ile Ahmed Ally anakuambia kile kitu tayari Simba na Wydad mazungumzo yalikuwa yanaendelea, yako vizuri. Sawa, yako vizuri. Sasa wakati mazungumzo yako vizuri, umeshaelewa? Firigisu za baadhi ya viongozi wengine ambao hawatakiwi ndani ya Simba, wakishirikiana na Yanga ndio wamekwenda kule wameleta chachu kwa viongozi wapya wa Wydad Casablanca ili Selemani Mwalimu asije Simba, ili aonekane Mo hawezi kusajili, lakini wanajidanganya. Mo ni tajiri peke yake, hakuna tajiri mwingine. Na mimi niseme tu kwa wana Simba, Selemani Mwalimu ni mchezaji wa kawaida kama alivyo Mwangosi, kama alivyo Chasambi. Sawa sawa, kwa sababu hata yeye alikuwa anaanzia bench, sio kama alikuwa kwenye first 11. Ushaelewa? Alikuwa anatokea bench. Kwa hiyo tuachane na hicho, tufocus mechi kesho, tukawafunge kesho Yanga.
Bwana Mzee Malinyi, kuna kauli zinaendelea mtandaoni kwamba Young Africans wamemkosa Feisal Salum Feitoto. Yanasikika maneno hayo.
Ndio.
Wameamua wapite na Selemani Mwalimu. Kauli ni ya kweli?
Sasa ninachokwambia, Kwa sababu mimi na wewe tuko nje. Kama itakuwa ni kolo umemkosa, basi ujue ndio tunakwenda yani nchi itasimama.
Maana JAYRUTTY jana ameweza kuzungumza.
Nasema hivi, nchi itasimama, nchi itasimama, nchi itasimama. Umemsikia tajiri kakwambia siku ile, anamuuliza Magoli, umemaliza usajili? Magoli anasema bado. Akamuuliza tajiri ikoje? Kama pesa iko benki. Kwa hiyo anasubiri kumaliza tu hapo. Tajiri Mohamed Mo anasubiri kumaliza.
Lakini Yanga wanasema tajiri gani ambaye pesa anaweka benki wakati wachezaji anashinda kusajili?
Ya, sasa tajiri yote, kwani wakina Bill Gates hela wanakaa nayo mfukoni au matajiri wakubwa duniani wanakaa nayo mfukoni? Ukimwona tajiri anakaa na hela nyumbani, hizo hela chafu. Ukimwona tajiri anakuja na hela nyumbani, hizo hela chafu. Hela za kuuza madawa ya kulevya, hela za kuuza Mexicanska, hela za kuuza za wizi, zitakaa nazo nyumbani. Hela zilizo unazotafuta kwa jasho na zilizokuwa nyingi una wasiwasi nazo, lazima zikae benki. Hasa kama unakaa na hela nyumbani, makata hela kula huna, unaogopa, lakini ziko benki na za kula zipo. Ziko benki na hela za kula zipo. Pale ikitokea tatizo usiku, hela ataitoa, ataenda. Ukikuta mtu anakaa na hela hapa, anashindwa kuweka hela benki, maana yake ya mawazo hiyo.
Sasa mkifanikiwa kumsajili Feisal, hali itakuwaje?
Hiyo hela ya mawazo.
Kesho?
Watajua wao, watajua wao. Ndio nimekwambia nchi itasimama. Na nchi itakwenda kusimama. Inakwenda kusimama. Nchi inakwenda kusimama. Tulivunja swala la wao kutembea na kombe Tanzania nzima. Tulifanikiwa. Baada ya kurudi Unguja, tukaenda pale tukapeleka kitu sisi kikubwa zaidi cha kwenda kuchimba dawa. Wametembea tena. Hata Manzese hawajakwenda, hata Ubungo hawajakwenda tena. Sasa wameleta hili ili kuficha, kwa sababu wanachokifanya hapa wao, Hersi anaficha vitu. Sisi tusizungumze sana habari ya uwanja, na sasa tutazungumza sana uwanja. Uwanja wa Yanga haujengwi na hawana uwanja. Sawa, jezi walizotengeneza kama hizo mnaziona. Sawa, jezi za Simba nzuri zaidi kushinda za kwao. Wamesema wana timu nzuri, timu mbovu mmeiona pale siku ile. Wamekwenda kuleta michezaji mizee, michezaji na kukimbia haiwezi, michezaji na kifua kama kina John Cena.
Lakini hata nyinyi mlifungwa. Malinyi. Mzee Malinyi, hata nyinyi mlifungwa Jumamosi na nyinyi.
Nimefungwa, lakini kafungwa nani? Mimi nimefungwa golikipa amefungwa wa B. Wao wamefungwa magolikipa ambao wanawategemea. Mimi kafungwa golikipa wa namba 4 ujue. Wao wamefungwa, magolikipa wamefungwa ni magolikipa wanaotegemea kwenye ligi. Aliyefungwa goli golikipa wetu kafungwa golikipa namba 4 ambaye hata miaka mitatu ligi ichezwe yeye hatacheza kwenye ligi. Wao wamefungwa magolikipa wao, kafungwa Abdalla Mishale, kafungwa yule mwingine kama Diala akiumia.
Kwa hiyo kesho sasa itakuwaje mzee Malinyi?
Naam.
Kesho inakuwaje?
Anakwenda kufa tu. Anakwenda kufa. Anakwambia sikiza maneno yangu. Unakuja Unguja, tukutane Unguja. Tukutane Unguja kesho. Tukutane Unguja kesho, tukutane Unguja. Mimi nitakuwepo Unguja.
Utakuwepo?
Nitakuwepo. Kila kitu, kila maandalizi yameshakamilika. Maandalizi yote yameshakamilika ya Unguja, yameshakamilika. Nasubiri safari tu. Tunakwenda kuwafunga. Hatuna kitu kingine chochote, tunakwenda kuwafunga tu Yanga. Yaani tunakwenda kukata hii Engineer Hersi kama anataka kujitetea kwa watu wa Yanga, kwa uongo alioleta wa uwanja. Uwanja wenyewe hana hela kujenga uwanja. Jezi zilizotengenezwa ndio hizo za kawaida tu. Timu wanayosajili hiyo mbovu kwenda kusajili mizee, hata kujificha kwa Selemani Mwalimu. Hapa hajajificha. Hajajificha. Na aendelee kuwatumia hao baadhi ya viongozi wengine anaowatumia wa Simba kutaka kumhujumu Mo. Hata hujumu Mo.
Sasa mzee Malinyi, kesho Selemani Gomez akicheza ndani ya klabu ya Young Africans na akawafunga nyinyi magoli ambayo hayana majibu, manake mkafa ala goli moja goli mbili, Selemani Mwalimu kafunga. Nyinyi hiyo kesho itakuwaje?
Hizo ndoto za Alinacha. Hizo ni ndoto za Alinacha. Si mpaka nifunge, kanifunga.
Kwa hiyo anaweza kuwafunga Selemani.
Na Selemani Mwalimu mchezaji wa kawaida. Anapita wapi kaka? Kwa mkebe ule pale, ule mkebe ule kwa pale Ismail Tule. Ile Ismail Tule mkebe ule pale. Namuita kama John Terry au Rio Ferdinand beki yake. Anapita wapi? Eti unamleta Shauri jitu zee kabisa kukimbia aliwezi. Anakwenda kutengeneza penalty. Yaani Hersi anataka kujificha kuona Yanga. Wana Yanga mmeula wachue na kiongozi anawadanganya. Hamna uwanja, jezi kawaletea kaza kawaida tu. Huku jezi Simba kali, mnakwenda kutrend kutafuta vitu. Timu mmeiona ile wenyewe. Cheza mechi kafika kama hataki. Anaficha ficha. Kumbe wasajili ndio wabovu. Watu wagonjwa mijizee. Kesho tunakwenda kufunga Unguja. Lazima ufungwe tu, hakuna kitu kingine. Ni kukufunga tu. Tunakwenda kuwafunga tu.
Kwa hiyo hebu ambie watazamaji wa Mnyasa Media hapa. Ina maana kwamba Selemani Mwalimu Gomez alikuwa mali halali ya Wydad Casablanca. Ndio maana Simba mmeshindwa kumpata na kummiliki.
Viongozi wa Wydad Casablanca wao ndio walioamua. Simba imejitahidi kwa kila hali kufanya nao mazungumzo, na huko walikuwa wakitutamanisha. Na ndio maana unakuta semaji likasema kwa sababu mazungumzo yalikuwa yanakwenda vizuri. Walikuja wamebadilika njiani.
Sasa kwa nini mchezaji azungumze hadharani kusema mimi nakwenda kutumikia klabu ya Simba yeye mwenyewe, alafu baada ya siku mbili abadilishe mawazo? Kulikoni?
Hajabadilisha mawazo Selemani Mwalimu. Klabu ndio imemwambia lazima uende huko.
Ondoeni kauli ya Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu mawazo yake na mafikirio yake ni kwenda kucheza Simba Sports Club. Club ndio imemlazimisha, mwajiri kamlazimisha. Sawa? Kama Selemani Mwalimu angekuwa amepanga kwenda kucheza Yanga, asingeenda kambini jana. Klabu imempigia simu usiku na kwenda kusaini Yanga. Hatuna haja ya kuchukua hela Simba.
Au Simba mkupeleka hela.
Sasa sio kama tukupeleka, sikiliza nikwambie. Nimekwambia pana firigisu nyingi.
Au pesa mkupeleka Malinyi.
Sio kama tukupeleka pesa.
Young Africans wamepeleka mzigo.
Nisikilize, pana firigisu nyingi. Nisikilize, pana firigisu nyingi. Pana baadhi ya viongozi ambao wameshaondolewa na wengine wako ndani ya klabu. Na wanajua kabisa wanakwenda za kuondolewa. Hapa wameshirikiana na hiyo Young Africans kufanya firigisu ili Selemani Mwalimu mazungumzo ya Simba yakataliwe ili aende Yanga, kama vile kutafuta kumchafua Mo. Hata Mo hatamchafua. Mo ni tajiri peke yake. Simba bila Mo haiwezi kwenda, na Mo ni Simba, Simba ni Mo. Wasijidanganye. Wasijidanganye. Kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi, wasema mbona umemkuta mjinga mmoja katoka huyu Dr. Mohamed. Anazungumza ujinga kabisa asubuhi. Oh, sijui tutafute sasa swala la mwekezaji na klabu ya Wydad kupeleka mchezaji wa Yanga linahusiana nini? Linahusiana nini?
Sasa alisema usajili bado hujaisha. Pesa ziko benki.
Kabisa. Unasikia? Kabisa.
Kwa hiyo Simba mnaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe.
Hakuna, sisi tugombani. Tunaelezana wale wajinga wajinga wanaopewa hela na huku utopolo. Wanaopewa na utopolo wakitumiwa na hao baadhi ya viongozi wengine pengine kutaka achukiwe Mo, achukiwe hapa, wataondoka wao. Mo kwanza inafuata Simba. Simba ni Mo, Mo ni Simba.
Ina maana ndani ya Simba kuna mgawanyiko? Ndani ya Simba kuna mgawanyiko.
Kwani wewe uone mwenyekiti alichokisema siku ile kule alichokifanya kule Bunju? Na hata kile alitumika tu. Alitumika na upande huu. Kwamba swala la uwanja lilikuwa limetrend sana. Kwa hiyo akatumika na mafensa wake wametumika, mafensa wakatumika ili kiletwe kile kitu, tuache kuwazungumzia wao.
Kwa hiyo kesho Simba,
tuache kumzungumzia. Sikiliza, usinipoteze mada. Acha nipige. Ili tuache kuzungumzia kuhusu kujenga uwanja wa Yanga ujengwi. Sawa sawa, jezi kama za kawaida. Sawa sawa. Timu wanakataa kuileta chini za rafiki. Wakatumia kitu kile. Kuna hela kumbe ilitolewa. Taarifa tunazo.
Kesho Simba ikifungwa mtamlaumu nani? Kesho Simba ikifungwa.
Simba afungwi. Simba afungwi, Yanga anakwenda kufungwa tu.
Mara nyingi Simba ikifungwa mnamlaumu Mangungu.
Nakwambiaje? Simba afungwi.
Mangungu siku zote mnamlaumu kwamba yeye
Nasema hivi, katika watu wanaokuambia si ndio wao wako huko waliofanya mipango ya Selemani Mwalimu asije Simba kupeleka umbea wa idadi.
Nani huyo?
Sawa.
Ni nani?
Hao nakwambiaje?
Ni nani
Nimekwambia Yanga anakwenda kufungwa kesho, hana timu ya kunifunga mimi.
Mzee Malinyi, mbona unapita pita mambo?
Hana timu ya kunifunga mimi Yanga.
Umesema kuna mtu
Nasema hivi, tumemaliza. Nimeshakwambia wao kwenye akili yako. Nimezungumza vingi hapa. Nimekwambia wakishirikiana na Autopolo kupeleka kule Filigisu, sio kwamba Yanga wana mtaka sana Selemani Mwalimu. Hii imefanyika tu kama vile kufanya kwamba kutaka mtu kasema ile iko benki, kwa hiyo ili walete maneno maneno fulani taaruki. Hapa hakuna taaruki.
Kinachoendelea mtandaoni hivi sasa kununua jezi kumuunga mkono JAYRUTTY kumleta mchezaji ndani ya klabu ya Simba. Umeshanunua, umeshamunga mkono?
Naam.
Jezi zinazonunuliwa 50,000 kuunga ununuzi wa mchezaji. Umeshanunua mzee Malinyi?
Mimi nafikiri swala la mchezaji JAYRUTTY ameongea kama JAYRUTTY. JAYRUTTY ni mfanya biashara. Ameongea neno kibiashara. Si kwamba kama eti Simba wanategemea JAYRUTTY auze kwanza jezi yanunuliwa, hapana. Hela ya huyo mchezaji unasema wewe tayari inatoka benki na kwenda moja kwa moja kulipa. Yule amezungumza yule kama trend. Sawa? Kwa sababu ni mtu ambaye ana trend kwenye mitandao kwamba fulani, ili nikisema huyu ili watu, kwa sababu kidogo uuzaji wa jezi ulikuwa uko chini, ili watu wanunue sana jezi. Yule amezungumza neno kibiashara. Lakini sio kwamba Simba inategemea mpaka ziuzwe jezi, hapana. Hela ambayo iko benki.
Bwana
Magoli aseme tu, Simba aseme tunamtaka fulani, atamaliza.
Bwana, mimi nikushukuru mzee Malinyi, nikutakieni kila la heri.
Mohamed Mo. Mohamed Mo. Wajinga wasikuvunje nguvu, tuko na wewe Mohamed Mo, tuko na wewe. Watapotea wao, watapotea wao, wajinga wajinga hawa. Wao ndio watapotea. Wewe Mohamed Mo, wewe ndio Simba, Simba ndio wewe. Simba haiwezi kwenda bila wewe Mohamed Mo. Wasituambie kitu chochote kile. Tuko tayari, tutapambana mpaka tone la mwisho la damu. Na wasituchezee.